Wakenya niliwaambia Edwin Sifuna amerithi tabia ya Julius Malema of South Africa. Angalia namna ambavyo Julius Malema anavyopendwa na watu wa South Africa, hivyo ndivyo Edwin Sifuna anapendwa na Wakenya. Kwenye mikutano ya Edwin Sifuna watu hufurika furifuri. Sasa Edwin Sifuna akona ratiba ya kufika Narok na watu wanamkaribisha vizuri. Kwa nini? Ni kama Edwin Sifuna ameona njia moja pekee ya kufanya watu wampende ni kuiga tabia za Julius Malema of South Africa. Na Julius Malema mnamfahamu, yule kiongozi bora ambaye huwa anapigania sana maslahi ya wananchi wa kawaida. Hicho ndio kitu ambacho Edwin Sifuna ameiga, na niwaambia kwamba huenda Edwin Sifuna iwapo atasimama kama rais mnamo mwaka 2027, akisimama atatesa watu. Kuna watu watakuwa na kinyongo. Kumbuka ya kwamba kuna kauli ambayo ilisemekana ya kwamba kuna kiongozi mmoja mkubwa hapa nchini Kenya ambaye anatamani sana Edwin Sifuna amuunge mkono namna ambavyo baba Raila Amolo Odinga alikuwa amesema atamuunga mkono. Kwa hivyo Edwin Sifuna amechukua umaarufu wake haswa baada ya kubanduliwa kama katibu wa chama cha ODM. Ndio maana watu wa Kenya wengi wameanza kuandika kwenye nguo zao ya kwamba timu Sifuna. Na ikitokea ya kwamba Edwin Sifuna, Babu Owino wameamua kumuunga mkono Fred Matiang'i wakiwa na akina Natembeya, akiwa akina Kalonzo, Rigathi Gachagua, Wycliffe Oparanya na wengineo wakiwaunga, wakikuja pamoja, I say urais utatoka hapa ukienda kule. Lakini ikitokea ya kwamba hao watu hawajaungana, basi urais utabaki pale tu ulipo, hakuna mahali utaenda sasa, utabaki mahali uko. Kwa hivyo ukiona sana umaarufu wa Edwin Sifuna na Babu Owino, watu wameanza kuwaamini sana, wameanza kuwaamini sana kwa sababu ya matendo yao mazuri. Ila sisi wa Kenya kitu ambacho tunaomba ni kwamba amani ifanye nini, idumu. Kwanza wanasiasa wetu tuache mambo ya cheche za matusi hapa na pale. Nimesikia mwingine anaambiwa ya kwamba amekaa miaka 50 lakini hana barabara ya lami kuelekea kwake kwao, mambo kama hayo. Mwingine ameambiwa amekonda kwa sababu ya mawazo, mwingine ameambiwa ya kwamba amekula ndizi nyingi ndio maana amenenepa, mwingine tabia kama hizo za kurushiana cheche za matusi. Nilikuwa tu naomba wanasiasa wetu hizo tabia si nzuri, tuziweke kando kidogo, tuangalie maendeleo ya